Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Bwana, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu ntatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu ntatembea na wewe.
Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview, na nikwambie tu mtumishi wa Mungu ambaye nipo naye hapa siku ya leo atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini kubwa zaidi ana kazi yake nzuri sana, na hili ndio limetufanya tuweze kumtafuta kwa hudi na uvumba. Mimi naitwa Helen Chionda, karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina Helen.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elibariki Isango. Ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji.
Safi sana. Elibariki Isango, karibu sana katika Swahili Gospel TV, na by the way hongera sana kwa kazi yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana.
Labda bila kupoteza wakati, mwambie mtazamaji kazi yako inaitwaje na kitu gani kilikufanya uweze kuimba hiyo kwa wakati huu hapa, kwa sababu tunajua kila jambo na wakati wake.
Kwa kweli. Nimetoa kazi nyingi ambazo nimefanya, lakini kazi ambayo nimeiachia juzi inaitwa wimbo unaitwa Bwana u sehemu yangu. Of course ni wimbo ambao umbwa kitabuni. Na Mungu amenipa neema ya kuimba wimbo huu wa kitabuni. Na lengo hasa wimbo unazungumzia maombi. Yaani Bwana u sehemu yangu ni wimbo ambao unazungumzia maombi, na lengo hasa ni kuendelea kumwomba Mungu atembee pamoja na mimi. Na naamini kwamba yeyote anayesikia, hasa anayetamani kutembea na Mungu, wimbo huu utakuwa sehemu yake katika maisha ya kwake.
Okay. Sawa. Katika nyimbo za vitabu ziko nyimbo nyingi sana. Na wewe umeamua kuchagua Bwana u sehemu yangu. Hapana shaka kuna sababu ya msingi, ndio maana Bwana u sehemu yangu. Hebu tuifahamu hiyo sababu.
Kwanza ni kufahamu kwamba nyimbo ziko nyingi na nyimbo za vitabuni nimeimba, sasa huu ni wa pili. Kuna nyimbo inaitwa Tufani pia nimeimba ingawa sijawachia. Ni nyimbo ambazo zinanigusa. Yaani nyimbo za vitabuni nyingi zinanigusa. Na Mungu akinipa neema nitaendelea kuimba zaidi na zaidi. Sasa kwa upande wa wimbo huu nimeupa kipaumbele na nimejaribu kuimba na kufanya video kabisa na kuiachia, kwa sababu nilikuwa nasikia ule msukumo wa ndani ambao Mungu amenipa ni uimbe huu wimbo, akanipa na hii melody pia. Kwa hiyo nikawa nasikia ule msukumo wa ndani kuiachia ili na watu wengine pia waweze kubarikiwa. Ya hivyo.
Safi sana. Mpaka sasa hivi tangu umeuachia mpaka sasa hivi umetazamwa vipi yani?
Na mshukuru Mungu sana. Kati ya nyimbo ambazo nimeziachia na zimekuwa na mguso sana kwa watu ni pamoja na huu Bwana u sehemu yangu.
Na wewe pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni.
Nimeachia una siku kama 11 sasa, na nimeona kabisa watu ambao wanautazama ni wengi, ni watu sasa wamefika zaidi ya 800 ambao wanautazama yeye. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kibali hichi, na Mungu anaendelea kugusa watu wake kupitia nyimbo hii Bwana u sehemu yangu.
Sawa. Katika wimbo huu hapa tutarajie nini mwaka huu 2024, kwamba utaendelea kuachia kazi, mwisho wa siku kuna tukio lolote kubwa litafuata mbele, au utakuwa tu unaachia tu una drop moja moja alafu zinapotelea hivyo?
Hapana, yani malengo yangu hasa ambayo Mungu ananisukuma kila wakati nifanye, na matarajio makubwa ni kufanya ibada za live. Hiyo bado naiziona mbele ambazo zinakuja.
Kwa hiyo hizi nyimbo ambazo Mungu ananipa neema naziandaa na kuachia watu wengine waweze kusikiliza, ni jumbe ambazo Mungu amenipa ziendelee kugusa watu, lakini natarajia kufanya vitu vikubwa zaidi, ibada za live ambazo kwa kweli ziko ndani ya moyo wangu. Najiandaa tu vizuri, kila kitu na wakati wake. Najiandaa vizuri na ili niweze kufanya vitu vizuri kwa utukufu wa Mungu. Ya, najiandaa vizuri alafu nitawatangazia ni lini ambapo nitafanya hiyo ibada ya live. Hiyo ndio shauku yangu, watu wakutane na Mungu tukiwa tunaimba. Ya, watu wamuone Mungu, watu waokoke tukiwa tunaimba. Ndo kinachotakiwa sasa tukifanye kama sisi waimbaji.
Sawa, kuna aina fulani hivi ya michanganyo imekuwa mingi sana. Utakuta mwimbaji anaweza akatoka mwanzo akiwa mzuri tu, ananyenyekea, anatafuta uso wa Mungu, lakini pale ambapo anakuwa ametoka amefanya vizuri, star, sifa zinakuwa nyingi, dharau zinakuwa nyingi, mwisho wa siku ana drop. Wewe hili unalizungumziaje? Kwa sababu wewe pia ni mwimbaji na tunaona kazi zako zinaenda vizuri sana.
Kwanza ni Mungu kufahamu kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, na katika utumishi hakuna ustaa. Mungu anatumia watu, yule mtu ambaye atakuwa yuko tayari, na ukitoa nyimbo nzuri watu wakaipenda na wakaisikiliza na wakabarikiwa, haimaanishi kwamba wameshakuwa star. Ni Mungu tu ameachilia kibali katika ile nyimbo na ameamua kubariki watu wake. Sasa inapofika mahali mtu anakuwa anajiona yeye star, hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu ni muhimu kufahamu kwamba hizi kazi ndio tunafanya kwa neema ambayo Mungu ametupatia neema. Mimi siko hivyo. Mimi nimeanza kufanya kazi ya Mungu muda sasa, lakini siko hivyo. Natambua ya kwamba hii kazi ambayo naifanya ni kwa neema tu ya Mungu, na sitegemei kuwa hivyo kama wanavyokuwa wengine, kama wakishafika sehemu wanakuwa hivyo, wanakuwa wanajiona wao ni mastaa. Hapana, hizi ni kazi ya Mungu, hii ni kazi ya Mungu. Ni kama wachungaji wengine ambao wanafanya, na ni kazi ya Mungu ambayo tumepewa tuifanye, na mwisho wa siku kuna taji ambayo tunapewa mbinguni.
Oh, haleluya. Sawa, kwa kumalizia Elibariki, tufahamu mbali na uimbaji unafanya kitu gani? Kama Swahili Gospel TV tunakupa platform hii hapa uweze kujitangaza pia.
Amina. Mimi mbali na uimbaji ninafanya ujasiriamali ambayo nina ofisi yangu ipo Kariakoo, najihusisha na uuzaji wa vitabu au stationery zote, na tuko Kariakoo nyuma ya China Plaza. Ukihitaji vitabu vya form 1, amini darasa la kwanza mpaka O level yote, A level yote tunavyo pale, mtaala mpya kabisa unapata. Ukifika pale Pishoni Bookshop unaweza kuhudumiwa na ukapata huduma zingine.
Panaitwa
Panaitwa Pishoni Bookshop. Yeah. Asante sana.
Na namna ya kuweza kukupata pia?
Mimi kwa mawasiliano yangu kwanza, napatikana YouTube. Ya, napatikana YouTube kwa jina la Elibariki Isango. Unaweza kaingia pale ukasubscribe ili ninapoachia nyimbo zingine ambazo Mungu amenipa unaweza ukazipata kiurahisi zaidi ukisubscribe channel yangu. Lakini pia ninapatikana kwa FB, ingawa situmii sana hizo FB na nini, kwa jina la Isango Isango. Ukiingia kule unapata Isango Isango na nipata. Na kwa mawasiliano yangu kabisa ya simu ni 0718 33 35 00. Nirudie tena 0718 333 500. Ukitaka unanipigia na unanipata kabisa moja kwa moja.
Asante sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Ya, mtazamaji huyu anaitwa Elibariki Isango, ni mwimbaji lakini pia ni mjasiriamali mkubwa sana. Anatoa kazi ndani na nje. Hata kama uko mkoani nje ya Dar, basi unaweza ukamtafuta kupitia namba hii hapo alafu ukapata bidhaa zake. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV.
Mimi naitwa Elibariki Isango, natazama Swahili Gospel TV. Bwana, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu ntatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, Katika safari yangu Bwana nitatembea na wewe. ELBARIKI ISANGO, nasikiliza Swahili Gospel TV. Mungu akubariki sana. ELBARIKI ISANGO, natazama Gospel Swahili TV. Mungu awabariki sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.